Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Nimeambiwa kwamba nichukue muda mfupi tu, na muda nitakao uchukua ni mfupi. Kwanza, kwa jina langu naitwa Mchungaji Samuel Lenganwa wa PAG Matiazo. Huyo mke wa Baraka ndiyo muumini wangu pale, ndiye amenileta hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Nitazungumzia juu ya mapambo. Najua mapambo ni mazuri. Naona kila mmoja amejipamba na ukumbi wenyewe umepambwa na hakuna anayeweza kukataa mapambo. Lakini nitasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvulia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alimtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema wala hamu. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako. Baba, katika nguvu na utukufu wako Baba, uonekane hapa ndani ya neno, ndani ya wasikilizaji wako ambao leo tunamwaga mtoto wetu Esther. Lakini pamoja na kumwaga mtoto wetu Esther, tunahitaji sasa ayazingatie haya maneno ya Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Nimesema kwamba kujipamba ni kuzuri, na hapo wamama mmejipamba, mnapendeza, tena mnapendeza sana, lakini kinachotakiwa ni mapambo ya moyoni, mapambo ya rohoni. Unaweza ukajipamba lakini ndani yako ukawa hamna kitu. Unaona, Sara alikuwa anamuita Ibrahimu Bwana, lakini watu wengine muige huyu Sara. Sara.